Tafadhali bonyeza maneno yaliyoandikwa subscribe chini ya video yako, kisha itatokea kengele ibonyeze. Asante sana.
Na kukaribisha tena kwenye channel yako pendwa ya African TV. Kama ni mara yako ya kwanza kutembelea channel yako pendwa ya African TV, tafadhali bonyeza maneno yaliyoandikwa subscribe chini ya video yako ili kuwa wa kwanza kupata taarifa zetu kwa wakati. Pindi ambapo tunakuwa tunatoa utapata taarifa zetu kwa wakati. Bwana, leo na kuletea taarifa inayomhusu Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano awamu ya 6, Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan. Leo bwana, Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, rais huyu wa Tanzania, wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ana jambo lake Dodoma pale bungeni. Leo ametembelea bunge tena na kulihutubia. Kama tunavyojua, Mheshimiwa Rais yuko bungeni hii leo, ameenda kulitembelea bunge na kulihutubia, na katika ajenda zake tumeona hii leo ni wanawake tu wamepewa kipaumbele kwenye hicho kikao cha bunge. Tumeona leo ni siku ya wanawake. Mheshimiwa Rais ameenda kukutana na wanawake na kujadili mambo mbalimbali kuhakikisha kwamba nchi yetu inajengwa kwa jinsia mbili, yani jinsia ya kiume na kike, na amekuja na ajenda mbalimbali zikiwemo asilimia 50 ya 50. Kama tunavyojua asilimia ya 50 kwa 50, tunajua hii ni asilimia ambayo inazungumziwa kwamba chochote anachopata mwanaume na mwanamke apate hivyo hivyo. Yani kama ni huduma za kijamii, labda hospitali, mwanaume anavyohudumiwa na mwanamke anatakiwa kuhudumiwa hivyo hivyo, yani asilimia 50 kwa 50. Hakuna upendeleo wowote kama ilivyokuwa zamani, mwanaume anapendelewa zaidi kuliko mwanamke. Na katika elimu kama tunavyojua zamani, wazee wetu hawa, wazazi wetu walikuwa hawapi sana kipaumbele wanawake, na kuwapuuzia na kufanya kuwapa kipaumbele sana wanaume, na hii haikuonekana sio jambo zuri sana katika watu wengi ambao tulikuwa tunatazama mtazamo wa kuona mbali. Na hii leo Mheshimiwa Rais ametaka kuwe na usawa wa kijinsia. Tumeona amezungumzia masuala ya teknolojia kwamba wanawake wako nyuma sana kwenye masuala ya kiteknolojia, wanawake hawajaendelea kama wanaume kwenye teknolojia, na hata akatoa mifano mbalimbali kwamba pindi anapokuwa nyumbani jambo lolote likimshinda huwa ana mjukuu wake ambaye anamsaidia kwenye masuala ya kimitandao, na mjukuu wake huyu ni jinsia ya kiume, na amesema ni mdogo sana, ana umri kama wa miaka 9 hivi kama sikosei, lakini alitolea mfano pia na ana mjukuu wake wa kike, huyu huwa akimpa kazi za kuhusiana na mambo labda ya simu, labda kuirekebisha kuhusu masuala ya mawasiliano, mjukuu wake yule wa kike huwa hawezi kabisa, na anampointi mtu fulani ambao ni mjukuu wake huyu wa kiume kumsaidia hizo kazi. Tumeona Mheshimiwa Rais amepokelewa bungeni kwa tabasamu kubwa sana na kwa shangwe kubwa sana. Tumeona leo wana kikao chao wanawake na ajenda zao zipo nyingi sana, na zinahakikisha tu kwamba mwanamke anaheshimiwa kwenye jamii zetu za Kitanzania na anapewa thamani kama jinsia hii ya kiume, athaminiwe na kuheshimiwa. Kama tunavyojua siku chache nyuma zilizopita, hata wiki haijaisha sasa, tulimuona Zari the Boss Lady. Huyu alikuwa ni mkewe wa Diamond Platnumz. Kama tunavyojua, alitembelea bunge na kuheshimiwa sana na kupewa ubalozi wa hiari, yani ubalozi wa kujitegemea, yani ubalozi wa kujitolea wa kuitangaza Tanzania hususan kwenye masuala yote ya utalii na kupewa hiyo kazi na kuheshimiwa na kupewa hicho kitu. Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan amesifia sana bunge letu kwa kumpa, na amesifia sana sekta ya maliasili na utalii kwa kumheshimu Zari the Boss Lady kama kumpa kitengo kile, kumuona kwamba ni mwanamke anafaa na ni shupavu, na tumeona kwamba ni jambo zuri sana, na Mheshimiwa Rais amemsifia sana Zari the Boss Lady kutokana na vitu anavyovifanya, na akusita kusema kwamba Zari the Boss Lady ni malkia wa nguvu ambaye anapambana na anajitambua na anajielewa sana. Bwana, sisi hatuna mambo mengi, tunaendelea kukujuza mkutano jinsi unavyoendelea. Sisi kama African TV, usisahau kucomment na kusubscribe. This is African TV, tuna mambo mengi sana tunakuletea, zikiwemo taarifa mbalimbali za burudani na michezo tutakuletea kupitia African TV. Kama tunavyojua Euro inaanza Ijumaa, tutakuwa live kabisa, tutakuletea matangazo hayo live kabisa, Bila kupepesa macho tutakuletea haya matangazo kupitia African TV. Ni kuombe tu wewe mtu wa kwanza ambaye ndo kwa mara yako ya kwanza kutembelea African TV na hujafanya haya nayokuambia sasa hivi, tafadhali ufanye. Sisi African TV tuna mambo makubwa sana, tuna mambo mengi sana tutakuletea. E bwana, na kusihi na kuomba ubonyeze maneno yaliyoandikwa subscribe chini ya video yako ili uendelee kuwa wa kwanza kupata taarifa zetu kwa wakati. Utakuwa wa kwanza kabisa kupata taarifa zetu kwa wakati na kujishindia bonus nyingi sana kupitia African TV. Asante kwa kunisikiliza, endelea kutune, endelea kusikilizia African TV. Usisahau kucomment na kusubscribe na kulike. Asante.